Warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واستمعوا واعتبروا رحمكم الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi dhul jalali wa shari'il halali wal harami, thumma salatullahi ma'a salami ala nabil Mustafa ittihami Muhammadin al-hadi min adh-dhalali wa ashabi wa khairu ali wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa man tabi'ahu ila yaumil ma'ali. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi kama amarana jalla jalaluhu fi muhkami tanzili. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah waj'alna minas sadiqin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nyinyi kumcha Allah Subhana kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya hilo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Fakhalafa min ba'dihi khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya watu wema kuondoka, makundi mema yaliyoondoka, karne zilizokuwa bora zilivyomalizika, wale waja wema wazazi wao walipoondoka, wale wema wenyewe wale walipoondoka, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada ya wao kuondoka khalfun, kundi, kizazi. Kazi yao nini? Adha'u salata, wakawa wanainyongesha sala, wanaionea sala, wanaidhulumu sala. Wattaba'u shahawati, na wakawa wao hawa hawana habari na sala kabisa, wakawa wanafuata matamanio ya nafsi zao. Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, hawa watapata hasara iliyokuwa wazi duniani na akhera, na mbele ya Mwenyezi Mungu ana adhabu kubwa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas anasema katika kutafsiri adha'u sala, hawa watu walikuwa wanaidhulumu sala, adha'u sala, wanaipoteza sala, adha'u sala, wanaipuuza sala, adha'u sala, wanaidharau sala. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema annahum ma kanu, yani annahum ma lam yusallu, sio kama walikuwa hawasali, bal kanu, walikuwa yataakharunaha an waqtiha. Hii sala hawa watu walikuwa wanaichelewesha kwenye wakati wake. Ukifika wakati wa sala, huyu bwana yeye anakuwa anaijua fikihi zaidi, anakwambia sala ina nyakati tatu: wakati wa mwanzo, wakati wa kati, wakati na kati, na wakati wa mwisho. Hainuki sala inapoadhiniwa, hainuki sala inaponadiwa akenda akasali. La, anakuwa mtu wa fiqhi mzuri, anakwambia wakati wa sala bado upo. Allah anasema hawa ni vizazi vibaya, imekuja kazi yao wao likija la Allah lenye sala na kazi zao za ulimwengu. Kazi zao za ulimwengu zina manufaa na zina maana zaidi kwao kuliko huu muda wa sala. Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya, hawa watu wana adhabu na hasara ya wazi. Ndugu zangu katika imani, sala ni kitu pekee ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikitaja kupitia miongozo ya Mola wake kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo ama mwa nguzo ambazo zinajenga hii dini. Akasema Mtume Muhammad katika hadithi iliyokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi aliyoitoa Imam Nawawi katika kitabu chake maarufu cha Arbauna an-Nawawi, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu huu kama ni jengo umejengeka juu ya nguzo tano. Fadhakara minha wa iqamu sala, Mtume akazitaja akataja nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema as-salatu imaduddin, hii sala ndo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote mwenye kuisimamisha sala akaiswali vizuri kwa wakati wake, faqad aqama ad-din, huyu mtu atakuwa ameisimamisha dini yake yeye. Waman tarakaha, na yoyote atakayeiacha swala, faqad hadama ad-din, huyu mtu atakuwa ameivunja dini yake. Ima hadamaha bilkulliya, ima mwenye kuacha sala atakuwa ameivunja dini yake yote mbele ya Allah, atakuwa hana dini na anakwenda motoni milele. Wa imma hadamaha biljuz'iyya, ama atakuwa kaivunja dini yake sehemu ya dini iliyokuwa kubwa, na hiyo pia haimweki salama. Limadha? Lianna nabia sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume anasema baina al-abdi, baina ya mja wa baina al-kufri washirki, na baina, yani mpaka uliopo baina ya mja na baina ya kuitwa kafiri au kuitwa mshirikina, tarku sala, ni yeye vile kuwa anaacha sala. Ikhwani fillah, mwenye kuacha sala imma atakuwa ni kafir, imma atakuwa mushrik, kwa sababu Mtume anasema baina al-abdi, baina ya mja, wa baina shirki, na baina yake yeye na ushirikina, Tarku sala ni kitendo cha kuacha sala. Bal huwa fi famihi tahira, bali yeye mtume kwa ulimi wake, mdomo wake uliokuwa tahara. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume anasema al-ahdu bainana wa bainahum as-sala, ahadi inayotubakisha baina yetu sisi Waislamu na baina ya hawa ambao si Waislamu, ahadi iliyokuwepo, wakiitekeleza ahadi hiyo wanakuwa ndugu zetu, wasipoitekeleza ahadi hiyo wanakuwa si ndugu zetu, hata kama tumezaliwa tumbo moja. Mtume anasema al-ahdu bainana, ahadi iliyokuweko baina yetu sisi, wa bainahum, na baina ya wao, as-sala, ni swala tu. Faman tarakaha, yoyote atakayewacha hiyo swala, faqad kafara, huyu mtu amesha kufuru tayari. Qala Allahu ta'ala, ndo Mwenyezi Mungu akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja kundi baada ya hawa wema kuondoka, kundi adha'u sala, wanaiacha swala kwao haina maana, bali si kuiwacha tu, wattabau shahawati, wakawa wao kazi yao kufuata matamanio tu. Fasawfa yalqauna ghayya, huenda hawa wakaingia katika moto wa ghayya wakapata adhabu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema akharuha an waqtiha, wameichelewesha hawa watu kutokana na wakati wake, hawaiswali. Watariku lisalati, na mwenye kuacha sala, lahu ahkam, ana hukumu za kisheria na hukumu zote kwake ni mbaya. Man jahadaha biwujubiha, yoyote mwenye kuikataa sala akasema bwana tunahangaishana tu, si lazima kuswali, si wajibu kuswali, fahuwa kafirun, huyu mtu ni kafiri. Wa idha mata mukhalladun fi nnari, na akifa mwenye kusema maneno haya kwamba sala si lazima, si muhimu, huyu akifa anakwenda motoni. Wa huwa, na mtu huyu, laisa lana alaihi haqqun, sisi hatuna haki naye hata kama anaitwa Ali, na yeye hana haki na sisi hata kama ataitwa Muhammadi, kwa sababu al-ahdu bainana, ahadi iliyokuweko baina yetu sisi Waislamu, wa bainahum, na hawa wengine hawa, as-sala ni sala, faman tarakaha faqad kafara, atakaiwacha kwa kuipinga kakufuru, si Muislamu. Waman tarakaha takassulan wa tahawuna, na yoyote mwenye kuiwacha swala kutokana na uvivu tu, wahuwa na yeye mutayaqinun biwujubiha, anajua kwamba sala ni wajibu na ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Aina makanu, ana sehemu gani ya kihukumu ya sheria? Qala alulamau, wanawazuoni wamesema kwa mtu wa namna hii, ala qaulaini, wamesema kauli mbili. Kauli ya kwanza, huwa kafirun kama sabaka, huyu ni kafiri kama yule aliyepita mwanzo. Kwa nini? Vipi utakiri kitu, hoja yao, vipi utakiri kitu kisha kitu unachokikiri kwamba ni wajibu usikitekeleze? Si utakuwa umekiri kwa mdomo umekataa kwa moyo? Kama kweli unakiri, kwa nini usitekeleze? Fahuwa mukhalladun kama sabaka, huyu asiyeswali hata kama anajiita Muislamu, huyu anaenda motoni tu kama yule wa mwanzo. Na wengine wamesema la, maadama yantuku bishahada, maadamu huyu ametamka shahada, ashahada tu, ile shahada yake ya kwamba kashuhudia kwamba Allah ni mmoja, ile inamvua kwamba asiwe kafiri hata kama haswali. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Wa hadha ar-rajulu ala khatarin adhim, na huyu mtu yuko katika hatari kubwa. Nani? Anayeswali, asiyeswali lakini anakubali kwamba sala ni wajibu, mvivu tu, asi. Huyu mtu ni asi sana, haswali, ni mvivu tu, yupo katika hatari. Kwa nini? Kwa sababu tara hadha rajul, utamuona huyu mtu yasumu, huku anafunga, wayatasaddaqu, na anatoa sadaka, wayuinu hadha wa dhaka, na anamsaidia huyu na anamsaidia yule, bal tarahu dhu khuluqin adhim. Saa nyingine utampata mtu haswali lakini ana tabia nzuri. Sasa matendo haya kweli ndo Allah asiyalipe? Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kuwazungumzia watu ambao wao wanatenda matendo mema lakini hawana vibebeo vya kubeba matendo yao. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin, Sisi tukayatangulia yale matendo yao walioyafanya duniani, faja'alnahu haba'an manthura, tumeyaweka kiyama yapo yana ujira tele, lakini tumeyafanya mabua, yani wakiyashika hayawezi yale matendo kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kuacha swala au atakayepuuza swala ana wailun, yani lahu makanun wadun fil janna, ana sehemu ya moto katika moto wa Jahannam, ani atakaa katika bonde la moto wa Jahannam. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wailun likulli humazatin lumaza, ana sehemu katika moto wa Jahannam kila msengenyaji mramaji kidogo. Qala almufassirun, wafasiri wamesema wailun, hili neno wailun makanun wadun fi jahannam, wailun ni bonde katika moto wa Jahannam. Wailun sio ole wao, wailun ni wadin fi jahannam, ni bonde katika moto wa Jahannam. Na kaifa qala Allahu liman taraka as-sala, vipi Mwenyezi Mungu amesema katika wale ambao wasioswali? Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Fawailun, basi ole wao na sehemu hii, lilmusallin, wale ambao wanaoswali. Man alladhina hum an salatihim sahun, ambao sala zao wanazipuza, wanazisahau. Na Muislamu yoyote mwenye kupuuza swala na mwenye kuisahau swala, au sala ikakimiwa, ikaadhiniwa au ikanadiwa, yeye akawa na mambo mengine yoyote akayatanguliza, huyu mtu kwa wakati huo anakuwa anaenda sambamba na Mayahudi na Manaswara. Na akifa kabla ya kuswali sala yake ile, akifa wakati huu baada ya kuadhiniwa sala akapuuza kusudi, kisha akafa kabla ya kuswali, anafufuliwa pamoja na Mayahudi na Manaswara. Kaulu man hadha, kauli ya nani maneno haya? Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa idha nadaitum ila sala, nyie Waislamu nyie mnaponadiwa, mnapoitwa kwenye swala, ittakhadhuha huzwan wa laiba. Hawa Mayahudi na Manaswara tabia yao wakisikia dhana wanaifanyia maskhara na wanaona kama upuuzi. Kwa nini Mayahudi wanafanya haya? Allah anasema dhalika biannahum qaumun la yaqilun, kwa sababu hawa Mayahudi na Manasara hawajui maana ya ibada. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri anasema dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hawa watu Mungu aliposema kwa sababu hawana akili, ai la ya'lamuna ma'na al-ubudiyya, hawa Mayahudi na Manaswara hawajui maana ya ibada. Ndio maana nyie Waislamu mkiambiwa Allahu Akbar, wao wanafanya maskhara. Sasa yoyote mwenye kufanya upuzi na mwenye kufanya maskhara kwenye swala, au akapuuza na akavipa vitu vingine kipaumbele kuliko swala, anakuwa anaungana na Mayahudi. Na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananiza na watu basi yuko pamoja nao. Wa fi yaumil qiyama huwa ala alkhusrani almubin, na siku ya kiyama mwenye kuacha sala, mwenye kupuuza sala, asiyetilia umuhimu sala, sawa iwe ya Ijumaa au iwe ya jamaa ya kawaida, huyu mtu mbele ya Allah hana malipo ya kutegemea na matendo yake yatakuwa hayana sehemu ya kubebea. Qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyamati ni sala. Kitu cha mwanzo anachohesabiwa nacho mja siku ya kiyama ni sala yake. Idha saluhat, ile sala ikiwa nzuri, kaisali kwa wakati wake, kaisali kwa khushui, katekeleza wajibu na nguzo na sunna. Idha saluhat, ikitengenea ile sala, saluha saira al-a'mali, zimetengenea matendo yake yote. Yani sala ndo mkoba wa kubebea amali zako nyingine. Wa idha fasadat, na ikiharibika sala yake, fasada saira al-a'mali, matendo yake mengine yote yameharibika. Kwa hiyo msije mkamshangaa mtu ambaye anaswali lakini anaiba, anaswali anazini, anasali muongo, anasali tapeli. Kwa nini? Kwa sababu Allah alichosema wa aqimi sala, simamisha sala, ai salluha fi waqtiha, hiyo sala nyie isalini kwa wakati wake, ma'al jamaa, kwa jamaa, sio peke yako peke yako. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, Kwa sababu sala inaposaliwa kwa sura hii ndio inakataza maovu na machafu. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Ibadallah, usikum nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi kama amarana jalla jalaluhu fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati qudsi wa thalathat min bariyati ayyuhal jinni wa insi, faqala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radha Allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'anil sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika wa karamika ya qawi ya aziz ya matin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal musallin at-tawwabin. Allahumma ij'alna minal mutatahhirin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma aslih wulata al-muslimina ajma'in waj'al hadha baladan aminan mutma'inna sakha'an rakha'an wa sa'ira bilad al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.